Habari za leo ndugu zangu, kwa majina naitwa Dr. Daniel Dulla, ni mtaalamu wa usimamizi wa miradi, yani project management. Siku ya leo nitaongelea masuala yanayohusu usimamizi wa miradi kwa faida ya wasimamizi wa miradi pamoja na watu wote wenye interest, yani wanaopenda kufahamu juu ya miradi. Kwa nini nimewiwa kuongea juu ya miradi? Tunapozungumza habari ya miradi, tunazungumzia maendeleo, kwa sababu hakuna maendeleo yoyote yanayoweza yakawa realized bila kuwa na miradi. Na miradi imekuja kuonekana kwamba ndiyo nguzo inayoweza kusimamia maendeleo ya aina yoyote, kwa sababu unapofikiria maendeleo lazima ufikirie miradi. Na mimi kama mtaalamu wa miradi nimewiwa kutoa kipindi hiki kwa ajili ya kusaidia kada na jamii mbalimbali, wakiwemo project managers ambao ni wasimamizi wa miradi, kuna project coordinators, taasisi mbalimbali zinazohusika na miradi na taasisi ambazo zinahusika hata na operation. Lakini miradi ndiyo nguzo ya kila kitu, hata katika ngazi ya private sector zote zinategemea miradi ili ziweze kuendelea, kwa sababu bila kuwa na mradi, mradi actually ndio mkono wa kuweza kutoka hatua moja kwenda nyingine, iwe kwenye mtu binafsi, taasisi au serikali au organization ya aina yoyote. Sasa tunaposema miradi, miradi maana yake ni nini? Kumekuwa na watu wakichanganya sana juu ya miradi na operations. Kazi nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika nyingi ni za operations. Tunaposema operations, labda nianze na operations. Operation ni kazi ambazo hazina mwisho. Unaanzisha kazi, inatakiwa iendelee, iendelee siku zote, haitakiwi kusimama. Operation ni kitu ambacho ni endelevu. Lakini tunaposema miradi, miradi ni kazi ambazo zina mwanzo na mwisho. Kitaalamu tunasema they have starts and ends. Lazima ziwe na mwanzo na mwisho, kwa maana kwamba kuna tarehe ya kuanza mradi, lakini kuna tarehe ya kufunga, au kuna siku ya kuanza mradi na siku ya kufunga. Hilo lieleweke vizuri kabisa. Huwezi kusema kwamba nimefungua mradi wa duka. Duka sio mradi, kwa maana kwamba duka hutegemei siku moja kwamba utalifunga. Naomba nieleweke vizuri kabisa kwamba unapoanzisha duka, duka sio mradi, duka ni operation. Labda ukisema kwamba ninalima shamba kwa mfano la mahindi, ukasema ni mradi, kidogo naweza nikakubaliana na wewe, kwa sababu mahindi unayapanda, lakini kuna siku utavuna na utaondoa kila kitu shambani. Shamba la mahindi linaweza likawa ni mradi kwa sababu lina mwanzo na mwisho. Kitaalamu tunasema it's a temporary endeavor which is undertaken to create a unique product, service or results. Maana yake ni kwamba lazima itengeneze kitu ambacho ni cha kipekee mwishoni, kiwe unique, lakini lazima iwe na mwanzo na mwisho. Nafikiri kwenye maana ya mradi tumeelewana vizuri. Na miradi kwa nini inaanzishwa? Kama nilivyosema kwenye utangulizi wangu kwamba miradi inaanzishwa kwa ajili ya kusolve tatizo fulani, kwa ajili ya kuaddress problems, kwa ajili ya kuondoa kero fulani, aidha kwa njia katika jamii au katika taasisi au katika nchi. Miradi haianzi hivi hivi tu. Lengo lake tunasema kitaalamu ni kuaddress problems. Kwa hiyo mradi unapoanzishwa tunategemea kabisa kwamba main goal au purpose ni kuaddress problem, na usipofanikiwa kuaddress problem tunasema huo mradi umefeli. Sasa basi, tukianzia hapo hapo, mimi sijisikii vizuri sana miradi ikishindwa au ikifeli, iwe ya watu binafsi, iwe ya taasisi, iwe ya NGO, iwe ya serikali. Kama mdau tu ambaye ni mdau wa miradi, nimeona nitoe hii clip kuonyesha wazi kwamba miradi inatakiwa ifanyike kwa kufuata, kuna kitu tunaita principles, ethics, process na standard. Lazima miradi ifanywe kwa ethics, kwa kufuata process, kwa kufuata procedure na standards, na kuna process zake. Sasa tunapozungumza hizo, kuna maeneo 10 ambayo wasimamizi wa miradi inabidi wayazingatie. Maeneo 10 ambayo wasimamizi wa miradi inabidi wayazingatie. Leo nitayataja matano, lakini ukiendelea kufuatilia clips zangu nitakuja kutaja mengine matano. Sasa tukianza na eneo la kwanza.
Miradi mingi ina fail au inashindwa kwa sababu wasimamizi wa miradi au project managers hawafuati mipaka, boundaries. Lakini kwa kitaalamu hii mipaka tunaita scope. Unapokuwa unaendesha mradi, lazima mradi wako uwe na scope. Scope maana yake itakufanyia limitation kwamba hiki kinatakiwa kifanyike na hiki hakitakiwi kufanyika. Na tunapofanya hii miradi, hii mipaka tunaitengeneza, haiji tu hivi hivi. Tunakaa tunatengeneza kitu inaitwa scope management. Lazima utengeneze scope, yani mipaka yako kwamba nitafanya haya haya haya. Hayo ndio na document, unakuwa na kitu kinaitwa scope management plan ambayo itakuongoza wewe katika kutimiza yale tu uliokubaliana na timu yako kwamba haya ndio tutayafanya. Kwa mfano, tunatekeleza mradi wa maji katika kijiji fulani au katika eneo fulani. Sasa mradi wetu utajikita katika kutekeleza masuala ya maji. Hatutakiwi tena kufika katika hilo eneo tukasikia watu wana shida ya dawa au wana shida ya elimu, tukaacha kutekeleza masuala ya maji, tukaanza tena kushughulikia masuala ya afya au masuala ya maji. Tunajua afya na maji ni muhimu, lakini kulingana na mradi wetu, mradi uliandikwa kwa ajili ya kutekeleza mambo ya maji. Sasa tukianza kununua chaki za walimu, tukaanza kununua vitabu, maana yake kwanza, madhara yake ni kwamba muda wetu tutakuwa tunautumia vibaya, kwa maana hatutaweza kumaliza mradi wetu kwa wakati. Lakini pia rasilimali tutakuwa tunazitumia vibaya, zikiwemo rasilimali fedha, budget itashindikana kwa sababu budget tulionayo iko constrained. Kila budget zinakuwa ziko constrained, yani maana yake zinakuwa zimepangwa kwa matumizi fulani. Sasa kama tutapanua wigo au hizo boundaries au hizo scope, definitely hatutaweza kumaliza mradi wetu kwa wakati. Lazima tutafeli kwa sababu tutakuwa na cost overrun, lakini pia muda hautakuwa rafiki, hautatutosha. Kwa hiyo tutafeli. Na mara nyingi tunaposema mradi umefeli, mara nyingi mradi unakuwa umechelewa au umetumia matumizi makubwa kuliko ilivyokubalika. Kwa hiyo ukipanua wigo wa mradi, tegemea kufeli. Maanake tegemea kutumia bajeti kubwa, tegemea kutumia muda mrefu kuliko uliopangwa. Hiyo ni mambo ya mipaka, scope management. Sehemu ya pili. Sehemu ya pili ndo matumizi sahihi ya muda. Haya yanafanana sana na hii ya scope kwamba kila mradi una muda wake, na ndio maana huwa tunatenga zile activities zetu, kazi zetu, kwamba kazi hii nitaifanya kwa muda fulani, na unakuwa na kitu kinaitwa schedule. Schedule ni kama ratiba ambayo inakuonyesha kwamba siku ya leo nitafanya nini, wiki hii nitafanya nini, mwezi huu nitafanya nini, na lazima uendane na hiyo ratiba. Ukishindwa kuifuata hiyo ratiba ambayo either umeiandaa mwenyewe au umeiandaa na timu yako au umeandaliwa, tegemea kufeli, kwa sababu hautaweza kufanikiwa kama ratiba hautaifuata. Na ratiba au muda ndio kitu pekee ambacho kitu kikubwa sana ambacho kinawaangusha ma project manager wengi. Nadhani mmesikia hata viongozi wetu wa kitaifa wamekuwa wakilalamika, na sio tu viongozi, wadau mbalimbali. Ukiwauliza vipi mradi, watakutajia vitu viwili. Watakutajia either gharama au muda, na sana sana muda. Watakwambia huu mradi umechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo muda ni tunaita ni concern ya stakeholders. Kwa hiyo ndugu ma project manager pamoja na wadau wengine, swala la muda ni swala muhimu sana kwa watu wanaotekeleza mradi. Lazima uende pamoja na muda ili uweze kufanikisha mradi wako. Time management is very important. Lakini kitu cha tatu ambacho nacho ni muhimu sana na ndio kinachofanya ma project manager wengi wafeli, viwango au tunaita quality. Utakapotekeleza mradi na matokeo yake, kama hujafikia vile viwango vilivyotarajiwa, ndugu yangu, mradi utakuwa umefeli. Na viwango nani anaviweka? Viwango vinawekwa either na standard zetu, kwa mfano TBS na organization zingine ambazo ziko zinaruhusiwa kisheria kuweka viwango. Lakini viwango muhimu sana ni matakwa ya wadau. Mdau anapokukabidhi kutekeleza mradi wake, kuna matarajio yake, tunaita needs and expectations. Hizo lazima uzifahamu toka mwanzo unapoanza kuplani mradi wako, kwamba wadau hawa ninaotekeleza mradi wao wana matumaini gani na wana matarajio gani Katika kuona yale matokeo, yani zile results, ile mwisho wa mradi watataka waone nini. Kwa hiyo kutokana na zile needs na expectations lazima uziweke katika kama sehemu pia ya kutimiza zile quality wanazozitaka wao, kwa sababu kuna quality na standards zote zinatakiwa zizingatiwe. Ukishindwa kuzingatia hizo needs, yani standard na quality, mwisho wa siku ulichokitengeneza kama ni product au service kitakuwa rejected, kitakataliwa. Na kikishakataliwa tayari mradi umeshindwa. Kwa sababu sisi tunasema kwamba, sisi wataalamu wa miradi tunasema kwamba mradi unakuwa umefanikiwa kama utameet ile objective. Na objective maana yake ni kutimiza yale ambaye mdau uliyekuwa unatekeleza mradi wake ataridhika kwamba hiki exactly this is what I expected, hiki ndio nilichokuwa nakitarajia. Kwa hiyo kiwango kinakuwa planned, kwa hiyo unakuwa na quality management plan. Hiyo ni sehemu ya tatu. Lakini kitu cha nne, budget. Hapa sasa ni muhimu sana kwa sababu wadau wote huwa wanaangalia sana matumizi ya mali zao, hasa fedha, resources, hasa rasilimali fedha. Kwa hiyo budget unapoitengeneza inatakiwa pia uifate, kwa sababu ukienda kinyume na budget iliyopangwa, aidha ukatumia fedha nyingi na penginepo hata kutumia fedha kidogo, unaibua maswali. Kwa nini zimetumika kidogo? Ina maana uliplani vibaya, wewe sio mtaalamu wa miradi. Kwa hiyo unapofanya planning, plan kitu ambacho tunaita realistic, ili matumizi yaendane na kile ulicho plan. Halafu usije ukatumia rasilimali fedha kinyume na vile ilivyopangwa, kwa maana kwamba gharama ni moja ya kigezo kikubwa sana cha mradi kufanikiwa. Ukitumia fedha nyingi au fedha kidogo, sisi kitaalamu tunasema mradi umefeli, kwa maana kwamba kwa nini umetumia fedha nyingi? Na ndiyo maana katika miradi yote tunasema kujiandaa, yani kuplan ni muhimu sana, na tunasema kwamba if you fail to plan you have planned to fail. Ukishindwa kujipanga umejipanga kushindwa, na ndio maana inabidi ujipange vizuri hata katika matumizi ya fedha. Lakini jambo la tano kwa siku ya leo ambalo ndo nitamalizia na hilo na mengine nitaleta kwenye clip yangu nyingine, ni habari ya mawasiliano, yani communication. Mawasiliano katika mradi ni kitu muhimu sana, kwa maana kwamba mawasiliano ni kubadilishana taarifa kutoka kwa watekelezaji wa miradi kwenda kwa wadau. Taarifa zinazotoka kwa wadau kwenda kwa mtekelezaji wa miradi au zikatoka kwa mtekelezaji wa mradi kwenda kwa mdau. Bila mawasiliano hakuna kitu ambacho wadau wanapenda kama mawasiliano, kwa sababu kuna kitu kitaalamu tunaita progress report. Na progress report sio ya kwako wewe project manager, bali ni ya wadau, wanataka kujua mradi wao unakwenda vipi. Kwa hiyo lazima utengeneze report. Mnaweza mkakubaliana toka mwanzo kwamba ripoti zitakuwa labda za mwezi, zitakuwa labda za robo mwaka au za nusu mwaka au za mwaka. Lakini mara nyingi tunapenda za mwezi, monthly report, quarterly report, yearly report, inategemea na organization mtakubaliana vipi. Lakini mawasiliano ni kitu muhimu sana ili kujenga afya pande zote, kujua nini kinaendelea, rasilimali zetu zinatumikaje, mradi wetu utaenda kwa wakati tuliopanga au tumefikia wapi, ili kwa sababu hata kwa mfano watunga sera wanataka wakawaeleze watu wao kwamba meneja mradi au project manager tuliyemwamini mradi unakwenda vipi. Sasa bila mawasiliano hautaweza kuwa manage hawa stakeholder, tunaita stakeholder, kwa sababu mawasiliano ni kwa ajili ya afya ya wale stakeholder, yani wadau wa mradi, ili wawe na kitu tunaita peace of mind, amani, wajue kabisa kwamba mradi wao na rasilimali zao zinaenda sawasawa na walivyojipanga. Kwa hiyo leo nimetaja mambo matano, lakini ukiendelea kwenye sehemu ya pili tutakuja kuzungumzia mambo mengine ambayo ni muhimu. Kitaalamu tunaita ni knowledge area, ambazo kila manager mradi au anayetekeleza mradi, awe ni coordinator, awe ni manager, awe ni jina, ita jina lolote, lakini hizi elimu lazima awe nazo ili aweze kufanikisha katika kutekeleza miradi. Miradi ndiyo kitovu cha maendeleo. Miradi ikifanikiwa tutakuwa na maendeleo. Miradi isipofanikiwa, maendeleo kwetu itakuwa ni ndoto. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa majina tena ninaitwa Daniel Dulla, ni meneja miradi na ni mtaalamu wa miradi. Asanteni na tuonane siku nyingine.